Asikiapo neno lake, huyo ndiye atakaye mwangalia. Bwana asema, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno lake, huyo ndiye atakaye mwangalia. Naufua moyo wangu wote mbele zake, tumaini langu lote naliweka kwake, maana neno lake limekuwa uzima wangu. Nitanyenyekea mbele zake siku zangu zote, maana Bwana asema, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno lake, huyo ndiye atakaye mwangalia. Kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa. Neno lasema kitabu cha Methali, mtu kama huyo anafanana na mnyama anayeonywa mara nyingi akishupasha shingo lake, huyo hata adhibiwa na Bwana, na uharibifu utakuwa juu yake, maana amelipuuza neno lake Mungu. Bwana asema, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno lake, huyo ndiye atakaye mwangalia. Kunao watu wengi kweli wanaomjua Mungu, nao wakitenda dhambi hata hawashituki. Neno la waonya kuwa watatapikwa, maana mioyo yao imekuwa migumu. Bwana asema, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye, asikiapo neno lake, huyo ndiye atakaye mwangalia. Ndugu dada, usikiapo neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu asikuadhibu kwa hasira yake, maana hasira yake ni kali mno. Ndugu dada, usikiapo neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mungu asikuadhibu kwa hasira yake, maana hasira yake ni kali mno. Moyo uliovunjika na kupondeka, hakika Mungu hata udharau.
Usikiapo oh, neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mugumu. Mungu asikuadhibu kwa hasira yake, maana hasira yake ni kali mno.